Niko hapa nimealikwa ni kwa ajili ya kuhudumia mpendwa hapa, na imani Mungu wa mbinguni kama vile ameishi kutenda makubwa na atazidi kutenda mambo makubwa. Hapa niko sehemu za Jomvu, niko sehemu za Jomvu Alidina. Wagonjwa wanapona tu kwa jina la Yesu, mashida matatizo zinaenda kwa jina la Yesu. Nimekuja hapa, tuko na wenye familia, ibada imeendelea vizuri, bado inazidi kuendelea. Safari imeanza ya uponyaji. Uko na shida, unasumbuliwa na mikosi, nipigie simu my viewers, call me, nieleze. Unasumbuliwa na maspirit na uchawi na uganga, niko hapa ni kwa ajili ya hiyo. Kazi yangu tu ni kukufungua na kukuweka huru. Maandiko yanasema Yesu akatembea Galilaya, Yesu akatembea Tiro. Biblia inasema kwamba enendeni ulimwenguni na muwafungue, muwaponye, muwatabirie na muwatamkie neno la kiunabii la uponyaji. Mkisha watamkia neno la kiuponyaji, watapona na watafunguliwa. Ina hii. Tutaongea, tutawasiliana. Namba hiyo ni ya WhatsApp. All over the world wherever you are. I'm Ken. I love you so much kwa kulike na kushare na kusubscribe. Niko sehemu za Mombasa. Mombasa Jomvu. Mombasa Jomvu, place inaitwa Alidina. Wenyewe wamesema ni Alidina. Na sijui unanipata ukiwa wapi. Unaweza ukanifuatilizia siku zote, kila wakati, na ukaona jinsi hiyo ibada inaenda, na utapona na utafunguliwa. Huyu ni wa Mungu. Hata naye mganga kia akiwa ananiona, mchawi akiwa ananiona, naweka alama ya kiroho hapa. Nasema huyu si mauti tena, huyu si marehemu tena, huyu ni wa kupona na huyu ni wa kufunguliwa na huyu ni wa kubarikiwa. Kanisa, sema atapona kwa jina la Yesu.
Atapona kwa jina la Yesu.
Sema atapona kwa jina la Yesu.
Atapona kwa jina la Yesu.
Sema atapona kwa jina la Yesu.
Atapona kwa jina la Yesu.
Sema atapona kwa jina la Yesu.
Atapona kwa jina la Yesu.
Sema atatembea kwa jina la Yesu.
Atatembea kwa jina la Yesu.
Sema atakula kwa jina la Yesu.
Atakula kwa jina la Yesu.
Naweka alama ya kuenjoy maisha tena kwako. Naweka alama ya kufurahikia maisha kwako. Naweka alama ya kuwashinda maadui waliotabiri mabaya juu yako. Basi na Mungu wa mbinguni apigane na wao. Maandiko yanasema kwamba atateta na wao wanaoteta na maisha yako, atateta na wao wanaoteta na uzima wetu, atateta na wao wanaoteta na familia zetu, na kuota kidole kwa jina la Yesu. Anayeteta na wewe from today, nimekanyaga hapa. Popote alienda Mungu, mambo mema yalitendeka. Kwa hii nyumba mambo yaanze kutendeka from now na from today. Uone Mungu kwa mwili wako, uone mwili kwa hiyo biashara, nyota zirudi katika jina la Yesu Kristo. Hii mikono haitapungua pesa kama vile wamepanga. Amen. Hii mikono itakuwa na pesa na hii miguu itatembea katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, natamka hii miguu itembee. Bwana Yesu, natamka apone sehemu zote za mwili. Neema itoshe kwa jina la Yesu. Ewe ni Mwokozi, unaweza na unatawala, Baba wa mbinguni. Mahali hayo mafuta yamepakwa, kazi ianze kutendeka kutokea leo, na huyu binti apone. In Jesus name I pray. Hautaona uchungu wala huzuni katika maisha yako. Amka. Tupige sadaka nzuri ya makofi.